Mtoto huathirika na anachomkuta nacho mzee wake. Mara nyingi inakuwa hivyo. Allah anaifunga hii hoja, wewe usije ukasema nilimkuta mzee wangu hivi na mimi nikafanya hivyo hivyo, kwa hivyo wakulaumiwa sio mimi mtoto, wakulaumiwa ni mzee wangu ambaye mimi nilimfuata yeye. Hiyo hoja Mungu kashaifunga kitambo. Innama ashraka abauna min qablu, hakika walioshirikisha ni wazazi wetu waliotutangulia kabla yetu sisi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuja kuwa vizazi baada yao. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, hivi ewe Mola wetu utatutia sisi adabu kwa makosa walioyafanya hawa? Hizi ni aya zimo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatukumbusha mapema, enyi ndugu wa Kiislamu, juu ya neema ya moyo wako wewe.
Wengine kumtupia matumbo ya ngamia na wengine kumfanyia ya kumfanyia. Wakati huu ulikuwa ni wakati mgumu, hata ikabidi Mtume aondoke Maka kwa kukimbilia Taifu, kwa kudhani kwamba labda atakubaliwa kule, apokelewe kule. Wapi, mambo yakawa akhasi zaidi kule, watu wakamtukana na kumtomezea wajinga, wengine watumwa, vijana waliokuwa hawana heshima wakamsukuma na kumtukana, hata akampiga mawe mpaka akaroa mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwili mzima, madamu yanamturuzika. Yule Zaid ibn Haritha aliyekuwa akikinga yale mawe yasimfike mtume wa Mungu, naye pia baadaye kawa haoni mbele, macho yote yameharibika, yamejaa damu, na mtume viatu vyake utadhani kapita kwenye dimbwi la matope, matope mazito, hainui mguu, kumbe ni damu imeteremka mpaka kwenye viatu, hawezi kwenda. Mtume kapinduka chini, amezimia. Alipopata fahamu ndo ilibidi mtume asikitike kwa Mola wake. Hapa mtume alipeleka masikitiko makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, E Mwenyezi Mungu, mimi nashtaki kwako udhaifu wa nguvu yangu nilionayo, wa qillata hilati, na nashitaki vile vile uchache wa mbinu nilizonazo. Sasa nimefika pahala pagumu. Wa hawani ani nnas, na huku kudharauliwa na watu na kudharauliwa kiasi kama hichi. Ila man takiluni, kwa nani Mwenyezi Mungu unaniegemeza mimi? Ila aduwi mallaktahu amri, kwa adui ndo unampa kumiliki jambo langu mimi. Am ila baidin yatajahamuni, au kwa watu walio mbali na mimi, hawana nasabu na mimi, wanihujumu kama hivi. Lakini ya Allah, haya yote yanayofika, in lam yakun bika alayya ghadabun, kama si makasiriko yatokayo kwako haya, kama ni mtihani tu, fala ubali, mie si ujali. Lakini kama kuna kosa nimelifanya, napenda nijulishwe, nipate kurejea kwako Mwenyezi Mungu, niliache kosa hilo. La, kama huu ni mtihani tu, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, sijali kitu. Lakini afiyataka, lakini msamaha wako Mwenyezi Mungu, hii ausau li, sasa hivi mimi msaada wako na msamaha wako kwangu ndo ninataka vinienee vitu viwili hivi. Lakini afiyataka hiya ausau li, a'udhu binuri wajhika, najilinda Mwenyezi Mungu kwa nuru ya dhati yako. Alladhi ashraqat lahu dhulumatu, nuru ambayo imeweza kutoa mwangaza na zikang'ara viza vyote vya ardhi na mbingu vikaondoka. Wasaluha alaihi amru dunya wal akhirah, kwa nuru hiyo likatengenea jambo la dunia na akhira. Najilinda kwa nuru hii, min an tunazzila alayya ghadabaka, usije ukateremsha juu yangu makasiriko yako, au yahillu alayya sakhatuka, au kunteremkia mimi makasiriko yako Mwenyezi Mungu. Lakal utba, kwako natubia, wala haula, hakuna hila yoyote, wala quwwata, wala nguvu, illa bika, isipokuwa kutokana na wewe Mwenyezi Mungu. Mtume kumaliza maneno haya, muaminiwa wa mbinguni ameshatumwa na Mola wake amfike Muhammad halan. Ni maneno ambayo akiyatamka mnyonge, kama mnyonge huyo amekuwa na pahala pa kupokelewa dua, amekuwa ni mja mwema, amekuwa ni mcha Mungu, maneno hayo Mwenyezi Mungu akitamkiwa na mnyonge, anatoa jawabu Mwenyezi Mungu rasmi hapo hapo.
Na tahadhari mtu kutamka maneno hayo bure bure hivi hivi, ila akiwa kadhulumiwa sana. Mwenyezi Mungu lazima amuitikie. Kumuitikia kwake Mwenyezi Mungu, mtume wake alimwambia Jibril, mfikie ghafla sasa hivi Muhammad. Ile anapata fahamu kutamka maneno hayo, anamkuta Jibril amemsimamia mbele yake, huku anamwambia rabbuka yuqri'uka salam, Muhammad, Mola wako anakutolea salamu. Wayaqulu laka, na baada ya salamu anakwambia wewe ya kwamba sema utakacho kwa watu wa Taif, kwa waliokufanyia. In shi'ta, kama utapenda Muhammadi, mimi nakuongoza, chagua hivi. Atbaktu alaihim alakhshabaini, naweza kuwatwika nao sasa hivi hawa juu ya vichwa vyao milima miwili iliyozunguka hapa Maka, kama milima vile Uhudi na mingineyo. Kama utapenda Muhammad, sikwambii, lakini mimi nakwambia hili, naambia sasa hivi na uwezo kuchukua Uhudi nikawatwika sasa hivi watu wa Taif, na Taif nikaiangamiza kabisa. Hukulipenda hilo. Wa in shi'ta dammartu alaihim tadmira, na kama utapenda mimi nitawadamirisha moja kwa moja, asiwepo hata ndudu ya kuku anatembea katika ardhi hiyo. Sema Muhammad, anasemaje? Bwana Mtume huku madamu akimturuzika, aliinua uso wake usiotazama vizuri, akamwangalia Jibril akamwambia,
Sallallahu alaihi wasallam amekwenda Taif. Taif ni masafa kutoka Makka. Kutoka Makka mpaka kufika Taif ni masafa. Alikimbia Makka baada ya kukataliwa na watu wake na damu yake, akakimbilia Taif, huenda atapata nusra huko. Alipofika huko sallallahu alaihi wasallam kakutana na mawe ya watoto wa mitaani wameandaliwa, atakuja huyu mtu, mpigeni mawe. Akapigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafika pahala akenda kukaa kwenye bustani hivi, anapunga upepo, damu zimemmiminika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika anakuja anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wako anakuuliza unataka tuwafanye nini watu hawa? Unataka tuwafanye nini watu hawa? Malaika wa majabali hawa hapa wako karibu. Ukisema sasa hivi achukue majabali ayainue awapige nayo awasagesage. Na Taif pana milima mikubwa, kwa yule ambaye amewahi kufika Taif, milima mikubwa, milima mikubwa. Sasa naambia malaika wa majabali niko naye hapa, Jibril amekuja, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisema tu nichukue achukue, anawasaga saga kabisa kabisa sasa hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka maneno, subhanallah, ni maneno ambayo mtu yoyote katika watu wa sunna atakiwa ashike maneno haya mliwaze. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun fa inni arju an yakhruja min aslabihim man yu'minuna bi wa yudafi'una an hadha ad-din, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Asema, ewe Mwenyezi Mungu, waongoze watu wangu hawa, hakika hawa hawajui, washampiga mawe. Wachana na changamoto nyingine zote ndogo ndogo, mawe, hata admau qadamaihi, mpaka wakayamwaga damu miguu yake, miguu ya Mtume ikaroa damu, miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaroa damu. Sisi tumefikwa na nini? Maneno, vitimbi vya hapa na pale vidogo vidogo tunafanyiwa. Yataka subra, yataka hikma na busara, mpaka tuchume mioyo ya adui, tuchume mioyo ya asiyetupenda kwa busara na hikma. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Silaha kubwa aliyotumia Allah ni kuunganisha mioyo ya hawa watu. Mioyo ikiungana, ikapendana, ikashirikiana, hii itafanya mambo makubwa. Kwa hivyo hikma zetu, busara zetu ndizo zinaleta tija. Katika waliompiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mji ule wa Taif pale, Ndio wametoka watoto waliokuja kupigania Uislamu, miongoni mwao ni Khalid ibn Walid. Katika kunia yake au katika lakabu yake aitwa Saifullah al-Maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu ulionolewa barabara, mwanajeshi aliyefungua dunia, miji ya dunia mikubwa yote. Khalid ibn Walid ni katika watoto waliompiga, vizazi vilivyompiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema nataraji katika migongo yao vitatoka vizazi vitaniamini na vitaitetea hii dini. Usitumie hasira za hapo kwa hapo, tumia hikma na busara, tumia dua na mengine mfano hayo mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala atafungua na ataleta fathi katika masala makubwa kama hayo. Kwa hivyo, kwa ufupi, tunafungia nasaha hizi kwa mambo mawili au matatu makuu. Jambo la kwanza ni kushikamana na sunna kisawasawa, tusirudi nyuma. Jambo la pili, kuwa na iman ya kweli kweli kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataleta nusra kwa kila mwenye kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, haijalishi itakuja sasa, itakuja baadaye, na inawezekana nusra ikatoka kwa anayepiga vita leo au mtoto wa anayepiga vita leo ataleta nusra mtoto wake, au mjukuu wa anayepiga vita leo ataleta nusra. Tusiwe na haraka ya kupata majawabu ya haraka, kuona matunda ya haraka. Inawezekana mimi na wewe tusione matunda ya dawa tunazozifanya, lakini watoto na wajukuu watakuja kuandika historia hii kwamba palikuwa na fulani, ikapita jambo fulani, ikawa kitu fulani, na yeye ndiye mwanzilishi wa jambo fulani, na kwa busara zake na hikma zake leo tumefika katika nukta iliyokuwa fulani. Jambo la mwisho kwa wana
Tolewa na Allah subhanahu wa ta'ala nyumbani kwake, kwenye kitanda chake alikuwa amelala sallallahu alayhi wasallama, akainuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumtoa hapo kumpeleka safari mbili kuu, safari ambazo zinafahamika al-Isra wal-Mi'raj. Al-Isra maana yake ni safari ya mwendo wa usiku, na al-Mi'raj maana yake ni safari ya kupanda kwenda juu. Idhan al-Isra ni safarun min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, ni safari ya kutoka msikiti mtukufu wa Makka kuenda katika msikiti mtukufu ulioko Falastini, Masjidul Aqsa. Mtume alitolewa pale, safari ambayo watu wanakwenda kwa mwezi wanarudi kwa mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonyesha ukubwa mzito sana, akasema katika Qur'an, katika suratu Bani Israil, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Ametakasika na kila upungufu yule Mola ambaye amemtoa mja wake Muhammad usiku. Wanasema wanavyuoni, Mwenyezi Mungu ametumia nakira, asra biabdihi laylan, amemtoa mja wake usiku, laylan kwa nakira, ili kuonyesha uchache wa huo muda wenyewe. Angelitumia kwa maarifa asra biabdihi laila, ingelituonyesha safari ilikuwa refu usiku, usiku mzima, lakini ametumia sigha formula ya nakira ili kutuonyesha ulikuwa ni muda mchache sana. Usiku ulikuwa ushakuwa mkubwa kwenye masaa 8 masaa 9 huko, akamtoa katika muda huo kabla ya mwadhini wa sala ya alfajiri. Mtume kasharudi duniani, anakuja kushuhudia mazingira ya alfajiri akiwa yuko ardhini, safari wanayokwenda watu kwa mwezi kurudi kwa mwezi. Hebu ngoja kwanza, tulia, shusha pumzi kwanza hivi, usije ukasema jamani tupakia. Si maswala ya kupakiwa, ni masala Mwenyezi Mungu anayoeleza kwenye Qur'an. Asra bi'abdihi laylan, amemtoa usiku, min almasjidi alharam, kutoka Makka, ila almasjidi alaqsa.
Aqsa. Hii safari ilikuwa inachukua mwezi kwenda, mwezi kurudi. Unajua nataka nikwambie nini hapa mpaka hapa tulipofika? Hujui? Ninachotaka kukwambia ni kwamba mambo ya Mungu hayapimi kwa akili ya kibinadamu. Lolote analolieleza Mungu mwenyewe, mimi nimefanya hivi, hata kama akili yako haikubali, ni wajibu kuamini, kwa sababu aliyeeleza ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Niambie wewe, safari ya kutoka hapa kuenda safari, mathalan unakwenda Bukoba, Bukoba ndani ya Tanzania hiyo hiyo, lakini ni safari ya mbali sana. Aje mtu akwambie nimekwenda Bukoba kwa dakika 2, dakika moja kwenda, dakika moja kurudi. Wakati sisi tunapanda ndege tunatumia madakika na masaa kwenda Bukoba, yeye anatuambia dakika moja nimekwenda, dakika moja nimerudi. Tena sio kwamba kenda akachungulia karudi. Mtume kafika katika msikiti wa Baitul Maqdis akakutana na anbiya, manabii wote aliyowaumba Allah, akawaswalisha pale. Baada ya kuwaswalisha, alipomaliza kuwaswalisha, ndiyo ikaanza safari kutoka pale kuelekea juu mbinguni. Na hiyo safari wakati anakwenda, kila anapopita anakutana na jambo. Kisa cha Mi'raji kimeeleza mambo mengi katika vitabu. Hapa akakutana na huyu, anasimama kidogo, anamuuliza Jibril, man haula ya Jibril? Jibril anamwambia hawa ni watu fulani fulani fulani, hawa ni watu wenye kula riba, adhabu yao ndo hivi, hawa ni kina fulani, adhabu yao ndo hivi. Safari inaendelea, tusimame kidogo, hawa ni kina fulani, hawa hawa hawa, mpaka akafika pahala inda sidratil muntaha, kwenye mkunazi ambao mambo yote ya wanadamu yanayotendeka hivi sasa yanapandishwa, yanakwenda kukusanywa hapo. Jibril anafika pahala hapo, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, rabbuka yunadik, Mola wako anakuita huko. Na huko hawezi kwenda mtu yoyote isipokuwa uende wewe peke yako. Juu huko, juu huko. Anamuuliza, tumetoka pamoja Makka mpaka Baitul Maqdis, tumetoka ardhini mpaka tumevuka mbingu saba zote. Hapa ndipo pahala wewe unaniacha mimi peke yangu kwenda huko? Hapa ndipo pahala rafiki pa kumwacha rafiki yake? Jibril anamwambia naam, nuru iliyoumbwa huko juu ni tofauti na nuru tuliyoumbiwa sisi malaika. Mimi nikijaribu kusogea huko nitadhurika sana, lakini wewe amekuchagua Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni siku yako special. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatumia neno hilo wanaovyuoni wamelisherehesha kwa vitabu, neno moja tu. Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Maneno haya linuriyahu min ayatina, tumemtoa safari yote hiyo kutoka duniani kumpeleka huko juu. Lengo ni moja tu, ili tumuonyeshe alama na ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Sasa Allah anataka kukuonesha mambo, toka hapa nenda zako juu peke yako huko, Allah atakuonesha mambo. Mtume anatoka sallallahu alaihi wasallam na hofu kubwa, peke yake anakwenda juu sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kuzungumza na Allah fawqa al-arsh, fawqa sab'i samawat, peke yake anakwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Akifika huko Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa zawadi na Allah. Zawadi ndio hizi swala tano mnazoziona tunaswali, zilifaradhishwa siku hiyo. Akaambiwa Muhammad, leo nakufaradhishia swala 50, ukirudi ardhini wewe na umati wako mtaanza kuswali swala hizo. Jibril atakuja kukufundisha namna ya kuswali swala hizo, lakini wewe chukua zawadi hii, nenda zako huko. Rasulullah akaipokea swala 50, akazipokea. Akirudi kushuka katika mbingu, katika moja ya wingu anakutana Nabiiullah Musa. Nabii Musa ni mdadisi sana, Anamuuliza Muhammad, umepewa nini huko? Mimi najua wewe leo huko ulikokwenda huko juu umepewa mambo makubwa na Allah. Nini amekupa Mola wako? Muhammad anamjibu Nabii Musa, anamwambia Mola wangu amenipa zawadi ya swala 50 mimi na umati wangu. No. Musa akamwambia, sikiliza, mimi hivi unavyoniona hivi na umbile langu hivi nilivyo, watu wangu walikuwa kama hivi, ni watu wenye maumbile makubwa kama hivi. Na wewe hivyo ninavyokuona umbile lako, bila shaka watu wako ni watu dhaifu sana. Wangu walipewa swala mbili tu, asubuhi na jioni, rakaa mbili mbili tu ziliwashinda. Wako wewe hawatoweza 50. Rudi kwa Mola wako, kamwambie kamuombe akupunguzie. Fi'lan Mtume akarudi, akaenda kwa Allah juu, anapanda juu peke yake, anarudi anamwambia nimepunguziwa swala 5, sasa hivi ziko 45. Muhammad, nakwambia labda hujaelewa, nakwambia vipi, wangu alipewa 2, wewe unaniambia 45, rudi tena. Ikawa kazi ni hiyo, anakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi, anapanda juu, anarudi, mpaka zikabakia swala 5 hizi ambazo tunaswali sasa. Musa anamwambia rudi hapa, nitaka angalau, maana hiyo maana ya maneno, angalau nataka kusikia imebakia moja, mwambie hiyo moja kidogo angalau wataiweza, lakini 5 nyingi, rudi. Mtume anamwambia Musa, mimi naona hai tena ishapunguziwa sana, rudi Muhammad. Mtume akirudi kwa Allah, Allah akamwambia Muhammad, hizo hazipungui tena, hiya khamsun wa hiya khamsun, hizo nimezibakisha 5, lakini ujira wake ni vile vile huko kwenye zile 50. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mtu akifanya wema mmoja mimi namlipa mara 10. Kwa hivyo akiswali swala moja Muislamu kana kwamba ameziswali 10, akiziswali swala 5 kana kwamba ameswali swala zile zile 50 vile vile. Sizipunguzi hizo 5, idadi hiyo ni shaipanga, imeisha Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake chini, akarudi ardhini. Baada ya hapo ndiyo swala zikaanza kuswaliwa.
Akamfaridhia Mwenyezi Mungu ala habibihi, je mtumwa wake, khamsa salawatin, vipindi vitano vya swala, baadama khufifat, baada ya kupunguzwa punguzwa vipindi hivyo kila wakati. Kwani Nabii Musa alitaka kujua ni kitu gani kapata zawadi mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye arshi. Aliporejea alipita pale, Nabii Musa yuko makini kabisa, anamuuliza nini umeamrishwa kule? Akaambia, wallahi nimekuja na sala 50 kiasi hivi kwa umati wangu, ndo zawadi niliyopata hii. Nabii Musa akamwambia, usiteremke kwanza baba, swala kitu kigumu sana hichi, rejea kwa Mola wako kwa ulivyo wewe, usione haya wala aibu, rejea tu ukamtake Mola wako akupunguzie swala ni nyingi 50, hawatoweza watu kwa kutwa na kucha, umati wako hafifu sana wewe. Mimi nimekaa na Bani Israil siku za nyuma kabla yako wewe, nimechuana nao Bani Israil, nimeona ugumu wa watu hasa katika ibada ya sala, gumu mno. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, na ibada ya sala ni kubwa mno, nzito, isipokuwa kwa wanyenyekevu tu peke yao, ngumu mno kuliko mtu kutwikwa majabali mazito, ibada ya sala ilivyo kwa baadhi ya watu, na wengine ni kanda la usufi tu, itegemea mtu imani alionayo. Mtume ikawa anakwenda kwenye arshi na kupitia kwa Nabii Musa. Nabii Musa akimuuliza ngapi zimepunguzwa, anaambia 5, anaambia bado, rejea. Kamrejesha mpaka kubakia 5. Nabii Musa akamwambia bado ni nyingi 5, rejea tena. Bwana Mtume akamwambia siwezi tena, naona haya. Akamwambia pana, rejea tu wewe, mimi nina hakika kwamba utapunguziwa kwa umati wako. Aliporejea Mwenyezi Mungu akamwambia basi, kwa hakika ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallami lilabid, mimi sasa sibadilishi nilolisema toka mwanzo kuwa na vipindi 50 ndio vile vile 50. Wama ana, na wala sikuwa mimi bidhallamin lilabidi, mwenye kuwadhulumu viumbe. Wa faradha Allahu ala nabi ala habibihi khamsa salawatin ba'dama khuffifat, baada ya kupunguzwa swala hizi. Waqala, kisha Mwenyezi Mungu akasema hiya khamsun, hizo ni 5, fil fi'li, katika kitendo, wa khamsuna fil ajri, lakini ziko pale pale 50 kimalipo. Man jaa Bilhasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuja na jambo jema moja anapata mara 10 zaidi ya moja lile. 10 zile ukizidisha mara 5 unaipata ile ile 50. Kwa hivyo kiutendaji hizi ni 5 fil fi'li, fa 50 fil ajri, lakini ni 50 kimalipo. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabidi. Katika Surat Qaf imekuja aya hiyo, sura aya nambari 69. Waada rasul,